Maulidi Barzanji ulimwengu mzima. Fuatilieni kwenye chaneli hizi tu. Kwa hiyo jambo hili si hapa, la ulimwengu hili, na maulamaa wamekubaliana kwamba hii ni dini. Maulamaa wamekubaliana hii ni dini. Mwenyezi Mungu amesema kwa sababu ya fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake, kwa hayo wafurahi basi. Kufanya hivyo ni bora kuliko hayo wanayoyakushanya. Kutokana na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake. Fadhila nini? Maulama wanasema fadhila ni Uislamu tulionao. Wengine wanasema hapana, fadhila ni ilmu hii ya dini. Ni mamoja, Uislamu ndio dini, dini ndio Uislamu. Kama huna ilmu huna dini. Kwa hiyo hilo jambo halina tatizo, kutokana na fadhila za Allah na rehema. Rehema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe ili uwe rehema kwa waumini. Kwa hiyo Mtume sallama ni rehema. Kwa hayo Mungu anasema furahini. Sasa neno kufurahi tunaagizwa hapo kufanya jambo, maana furaha inatakiwa mtu akuone yule kafurahi. Sasa moja katika hayo ni kama hivi, si kufurahi umelala nyumbani, hapana. Kuna jambo unatakiwa utende, Mungu hapana kusudia. Sasa moja ni kama hivi, sisi hapa tunafurahi kwa kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku tunayofurahi ni ile siku ambaye kazaliwa Mtume salama, tunafurahi na ni dini. Maulama kama nilivyosema wamepatana, hii ni dini. Mmoja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, huyu mwanachuoni huyu, Mungu amrehemu, wa Ansar Sunna wanamuegemea kwamba ni mwenzao, na fatwa zote mara nyingi wanatumia kupitia kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Lakini anasema hivi ifuatavyo, namnukuu, anasema kwamba kutukuza uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuufanyia msimu kila mwaka mnafanya, kila mwaka mnafanya kama hivi, jambo hili huwa linafanywa na baadhi ya watu, na inakuwa kwa sababu hiyo hupata ujira mkubwa katika kufanya jambo hilo, kwa jinsi vile ambavyo zilivyo nzuri nia zao na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanapata ujira mkubwa wanaofanya hafla kama hizi, mradi tu anasema wawe na nia njema juu ya kumpenda Mtume. Sasa kama mna ujira unapatikana, huo ni si dini hiyo? Ni dini? Hakuna masala. Kwani maulidi dini bwana? Hapana, wewe hujaelewa. Maulidi ni dini, watu tunapata thawabu, na dini ile unapata thawabu. Ibada iko hapa, tunapata thawabu. Dini ndio ibada, ibada ndio dini. Kwa hiyo tuko hapa sisi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hiki tujue tunalipwa, hatuna mushkeli wa aina yoyote, tunalipwa. Watukufu wa Islamu, iko lugha inayosemwa, si dini hii, maulidi ni bid'a wa kullu bid'atin dhalala. Tunakubaliana. Sheikh Islam hakuiona hadithi hii Ibn Taymiyyah mpaka akasema humu wanaoshughulika na jambo hili wanalipwa thawabu. Ina maana usomi wote ule Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hakuiona hadithi hii, kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalala fi nar. Ameiona na ameielewa vizuri. Maulidi Mtume salama kweli amesema kullu bid'ati dhalala, lakini si kullu bid'ati dhalala unavyoelewa wewe, maana kila bid'a ni upotevu. Hebu tuwe mfano kidogo. Siku moja Mtume salama alikuwa anaswali, maswahaba wanafuata nyuma, sikiza vizuri. Mmoja katika maswahaba alichelewa, alimkuta Mtume kwenye rukuu. Mtume salama alivyosema samia Allahu liman hamida, sahaba yule akasemaje? Tayyiban mubarakan fihi hamdan tayyib hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alisema hivi. Maneno hayo hayajakuwepo kwenye swala, tayari swala keshaifundisha Mtume salama. Maneno yale ni mapya aliyosema sahaba yule, na definition ya bid'a ni lile ambalo Mtume hajafundisha. Umeona vizuri hapo? Lakini sahaba yule ametia neno halimo. Alipomaliza Mtume salama akageuka, maneno mutakallim, nani aliyosema maneno yale? Ni dhahiri mageni hayo, amezusha yule sahaba. Sahaba akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma aratu ila alkhair, sikukusudia mimi maneno yale isipokuwa nimekusudia khairi ya Rasulullah. Akasema sikutuhumu kwamba umeharibu, la, bali niliona malaika wanagombea kuandika maneno yale, kila mmoja anataka awahi kuandika yale maneno. Malaika walikuwa wanagombea nani awahi, namna yalivyokuwa mazuri. Umeona? Lakini nani ameyazusha? Yule mtu, yule sahaba. Kama ingelikuwa kila bidaa ni upotevu, ingemwambia we, mimi ndio mwalimu, niko hapa, sijafa, unazusha mambo yako hapo. Je, nikifa? Ingemsema hivyo. Halafu unasema sikukusudia ubaya, bali nimekusudia kheri. Kwenye bidaa kuna kheri? Kullu bid'atin dhalala. Angemwambia hivyo hapo. Umeona? Angemwambia hivyo, wewe unasema nimekusudia kheri, kwenye bidaa iko kheri? Kullu bid'atin dhalala. Lakini amemsifu na kufurahi. Kumbe lugha kullu bid'atin dhalala haijaeleweka. Aulizwe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kullu bid'atin dhalala maana yake nini? Atakwambieni. Maana yeye ameyakubali maulidi, anasema kuna thawabu watu wanapata ikiwa na nia njema tu ndani ya maulidi. Kwa hiyo masala kullu bid'atin dhalala, hatujazielewa hadithi hizi bado. Mufti Bazi rahimahullah, Mungu amrehemu huko aliko, aliandika kitabu kinaitwa At-Tahdhiru min al-Bid'i. Kitabu hicho kinatahadharisha bidaa tu, masala maulidi, ihtifalu za nisfu Shabani, tabarruk, tawasul, zote alikuwa amesema vibaya tu Sheikh Ibn Bazi. Lakini alipojikita kisawasawa katika maulidi ndio ameyasema vibaya mno. Alichukua nafasi kubwa kuyazungumza maulidi pale, namna alivyokuwa ubaya. Kitabu At-Tahdhiru min al-Bid'ah, ukurasa wa 5 pale, tazama. Anasema na nukuu, anasema kwamba haitakikani kwa mwenye akili kuhadaika kwa wingi wa wasomao maulidi ulimwenguni, halafu yeye akaona ndiyo haki hiyo. Kwa mwenye akili haitakikani. Eti watu wengi ulimwenguni wasoma maulidi, halafu akadhani kwamba hii si haki, hii ndio haki hii. Kwa mwenye akili haitakikani hilo kutafakari hivyo. Kwa sababu gani? Fa innal haqa la yu'rafu bikathrati alfa'ilina, Haki haitamuliki eti watu wengi wanafanya ndio haki hiyo. Wa innama yu'rafu bil adillati shar'iyya, isipokuwa hakika si vinginevyo, haki inatambulika kwa dalili za kisheria zikija. Lakini Mufti Bazi anakubali kwamba ulimwengu mzima yanasoma maulidi, anakubali kila mahala yanasoma maulidi, hiyo analikiri. Lakini jambo la kusikitisha hapa, hakuona kama hii ndiyo hoja pia, eti Waislamu wengi wanasoma maulidi ulimwenguni kote, yeye ameona si hoja. Wakati Mtume salama anasema hawapatani umma wangu juu ya jambo la upotevu. Kamwe umma wangu hawezi kupatana juu ya jambo la upotevu. Yuko mtu mmoja kwa kuisema hadithi hii haifai, anasema sasa umma wake Mtume si Wakristo bwana, si umma wake. Sasa Wakristo hawakupotea wale? Ala, yaani anasema hivyo mtu aliyosoma huyo. Wakristo si pia vile vile umma wa Mtume Muhammad. Sasa wale wako sawa, wale sio wamepotea? Hujaelewa wewe. Ulamau ummati la tajtamia ummati ulamau ummati ala dhalala, hawapatani umma wangu, ulamau ummati, wanachuoni wa umma wangu juu ya jambo la upotevu, hawawezi wakapatana. Ndipo kwa maana unaona haya maulidi yote ulimwenguni yanasimamiwa na mashehe, si wapiga ngoma au wasanii, ni wanachuoni ndio wanasimamia, na wala hawakupatana kukaa kikao kimoja. Mnasemaje maulidi bwana, yanafaa hayafai? Aliyoko Nigeria juu ya istimbati yake akaona maulidi yanafaa, aliyoko Australia huko juu ya istimbati yake akaona maulidi yanafaa, aliyoko Misri akaona hivyo hivyo, aliyoko wapi? Ndio ijmaa hiyo maulama. Sasa cha kushangaa Mufti Bazi hili hakuliona, anasema wingi wa matendo kufanya watu juu ya jambo halithibitishi uhaki wa hilo jambo. Hapana, Mtume salama anasema umma wangu, ulamai wa umma wangu hawapatani juu ya jambo la upotevu kamwe. Ukiona wanakubaliana hiyo jambo hadi sio dhalala. Neno kullu bid'atin dhalala liko wapi hapo? Ni dhahiri kwamba watu hawakufahamu, wanaopinga maulidi hawakufahamu hadithi hii, na hatusemi kwamba hawakusoma. Wallahi Ansari Sunna, wewe ukisema hawakusoma bwana, Ansari Sunna bwana, hapana, tunawavunjia heshima. Mtu anakwenda Uarabuni miaka 8, 9, 10 anakaa, alafu mwambie hakusoma. Wamesoma, lakini tatizo hawakuelewa, kwa sababu unaweza ukasoma usielewe. Hilo lipo. Ilmu si kufasiri maneno ilmu, bali ilmu ni kufahamu makusudio ya lile neno, lile jambo. Kufasiri maneno si ilmu, kufahamu makusudio ya lile jambo. Sasa wenzetu hawa hili wamelikosa, na sababu yake kutokuwa na nia njema juu ya dini ya Mwenyezi Mungu au juu ya Mtume salama. Kwa hiyo tusome maulidi wa utukufu wa Uislamu kwa kifua mbele, yamethibiti haya. Tena mashekhe wakubwa wamethibitisha. Mmoja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ukisoma maulidi unapata thawabu, ni dini, wala si kwamba inavyosema kwani maulidi nini bwana, nguzo zake ngapi, mubutilati yake mangapi? Iza mambo haya, eti mambo yanayoharibu maulidi mangapi, shuruti zake ngapi? Sio dini hiyo bwana, si ibada hiyo. Wewe hujaelewa mambo. Tusome maulidi leo, tunaungana na wenzetu ulimwenguni, karibu ulimwengu wote, toka mwezi mosi fungo 6 huu. Fungua mtandao utaona, fungua kwenye redio simu yako, fungua kwenye TV zako, Maulidi yanafaa. Haya, tukubaliane, hii ni ikhtilafu baina ya maulama, tunakubaliana. Hukumu ya ikhtilafu baina ya ulama ni nini? Uislamu unasemaje? Kuto kumkufurisha au kumsema vibaya mmoja kati ya mwenzako mlioikhtilafiana, si ndio bwana? Jambo likiwa mukhtalafu baina ya maulama, basi wewe usimseme mwenzako yule aliyoshika shekhe yule, ndio kanuni. Kwa nini iweje sasa redio zote za Kiislamu, TV zote, maneno hayo hayo, maulidi haifai, maulidi haifai, inakuwaje? Au hamuelewi kanuni? Haiwezekani bana. Jambo ambalo mukhtalafu baina ya ulama, usimkufurishe mwenzako, ndio kanuni. Kwa hiyo maulidi yanafaa, sisi tunasema maulidi yanafaa na unapata thawabu. Na tukitoka hapa sote moja kwa moja pamoja twende Mnazi Mmoja hapo kwa ajili ya maulidi makubwa hapo ya kimkoa, kitaifa yako Geita. Sheikhul Islam anasema kuadhimisha mazazi ya Mtume sallama na kuyafanya ni msimu kila mwezi, kila mwaka, basi hufanya baadhi ya watu na ndani mwake hupata ujira mkubwa muda wa kuwa wana nia njema juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.